Chapoteza kama vilo 4 hivi. Nimetoka kutoka Jozi begi nimeanguka na vilo vyangu afu vikapotea. Tuendelee. Donto yani kasanga naye mwana. Kuna pin code zikiongelewa inakuwa inapendeza kwa sababu ukiacha uchi. Sio kweli lakini true story.
True story, true story. Lakini Mwenyezi Mungu atajalia milango itafunguliwa.
Mbona true story?
Milango itafunguliwa inshallah.
Kama Zulu yani, Zulu poa.
Kabisa itakuwa kwa raha zetu. As long as haupeleki mbali, uko nayo tu vizuri, mambo yanaenda.
Ndio.
Karibuni mwaka huu wa 2020 umekuwa ni mwaka wa mitihani sana. Dunia imeona kitu ambacho katika kizazi chetu hichi hatujawahi kuona.
Tuona yapo.
Tulikuwa tunasoma tu kwenye historia kama hayo mambo yashawahi kutokea huko sijui karne ya ngapi ngapi ngapi. Binafsi situation hii ya kupumzika kwa miezi mitatu na zaidi pengine au less kwa watu wengi, kutokuwa na kazi, kutojua ramani imekaa vipi, kimekufunza wewe kiasi gani?
Mazingatio kwangu mimi makubwa, simlazimishi mtu pia yamezingatia kama mimi ambavyo nimezingatia.
Ndio.
Mimi nimeona kama kuna Mungu alivyotuumba kulikuwa kuna mantiki ya sisi tufanye tupite njia gani. Kwa hiyo tukawa kama tumesahau hivi. Kwa hiyo hizi click button za watu wakumbuke. Kwa sababu ukirudisha kidogo, ukiangalia zile nchi baadhi kidogo ambazo hazina utandawazi ule, alafu bado zina Mungu Mungu, hazijaumia sana. Watoto wadogo hawajaumia sana. Lakini nchi zile ambazo zinaona zenyewe globalization kwake ndo kitu, yani ndo kila kitu tuseme, wameumia sana. Yani sana wameumia. Umenifahamu? Yani kama no sweat tu punda kumua Mwajuma safi, Mwajuma kuolewa na paka poa. Umeelewa? Wameumia sana. Yani imefikia hatua kwamba watu waliosema kwamba hakuna Mungu pia wameumia sana. Au kama bila wao hakuna watu wataenda, wameumia sana. So kwangu imekuwa kama mafunzo hivi ya watu kwamba japokuwa utaishi miaka mingi lakini hautaishi miaka yote. Na kitu kingine kuwaaminisha watu wanaoamini mataifa kwamba kumbe mataifa mengine dhaifu tu, unajua. Unajua mpaka rais wa nchi anapagawa anasema watu wangu kunyweni Panado au Diclopa, unajua wamepagawa, unajua. Ya, mimi sikuamini kama Maka wanaweza kusali huyu mmoja huku mmoja huku yani.
Kwanza msikiti kwanza ulifungwa kwanza.
Afu yani sio poa unajua. Alafu sio kweli. Yani ukisoma sana ile unakuta na usweti Kama sehemu tu aingie ibilisi ataingia corona au ataingia nani au sio na usweti basi. Alafu tupata matatizo ndo tuitane, tukae yani. Ndo sehemu pekee ambao watu wenye imani hizo tunaamini pale ndo kama umemuona Mungu wako, alafu ndo kaenda kufanyika vitu. Umeelewa? Kwa hiyo pia ni alarm kwa watu wengine na nini na vitu kama vikiimani zaidi. Kwa sababu lakini kwa sababu tumekaa kwenye vitu vya dunia, wacha tuongelee dunia. Kwa hiyo kwenye dunia tukirudi tunasema kwamba mataifa ambayo walikuwa wanaonesha ubabe, Mungu aliwaambia tu kwamba hakuna ubabe, yap.
So mbabe.
We ni nothing. Kwa sababu wakati naamini haya maradhi yapo serious sana. Alafu ukifika pale Kariakoo ukiangalia hivi unaona kama sisi tunakufa kesho, alafu fresh mpaka leo. Huyu ni Mungu ujue. Unaelewa? Kwa hiyo so watu ibidi akili kama ziclick kidogo. Sawa usela upo namna gani, lakini mwisho wa siku who are you by the way? Ilibidi hiyo alarm kama switch fulani hivi.
Watu wakumbushwe.
Yes, watu wakumbushwe yani, afu wakumbuke, alafu wapunguze baadhi ya vitu, vitulie yani. Umenifahamu? Yaani kama unakuta unaangalia movie, kuna wakati soundtrack inachomoka hivi. Unakuwa umetulia tu, hata mtu akaa mbele ya TV unaweza ukampiga ngumi. Ndio wakati ule ujue. Watu wa mazingatio.
Sawa sawa.
Ni kwangu nimejifunza.
Kibiashara ilikuathiri?
Kibiashara mimi nina imani ya ndege ambaye afanye kazi TRA wala manispaa, akitoka ana njaa akirudi ameshiba. So mi poa yani, alafu ikawa poa kweli. Kuanzia kizazi changu, familia yangu na poa.
Unapenda football?
Yep, nimecheza namba 7 nikawa kipa pia.
Umekaa kimwameja mwameja hivi.
Yes, nimecheza mpira yani hivyo yani. Pumzi ya sasa hivi kisoda. Lakini sometimes Ali mwanangu sana. Sometimes anapenda mpira ule mchizi. Kila saa 10 mpira. Nacheza mpira yani mimi mpira nacheza, lakini sichezi mpira kama wacheza mpira. Sasa mpira fan tu hivyo namna gani? Dakika zangu ndogo na kila kitu.
Nikicheza ndani maana yake namba yangu saba. Kama ni uvivu siku sina mazoezi basi natulia golini. Hapa na hapa ukipiga hata kama mchezaji kweli mimi nachukua. Ukutana kama na Samata kama mshikaji wako ashapiga mbili afu nikaokota.
Wacha.
Mchizi vipi zamani? Kaambia mimi zamani kitambo hiyo. Umeelewa vizuri. Lakini dream zangu mimi ilikuwa kwenye mpira wa kikapu.
Ah, okay, basketball.
Salama mimi siongei mieusho. Siku yote ukutana na mimi nikumbushe, nikichemka nipige bakora ninazotaka. Ningie mpira wa basketball. Nipe shot iwe 3 point au up half court. Nipe shot tatu ndafunga mbili. Sasa hivi sina mazoezi, sina nini. Na nilikuwa na dream yani kama mwisho wa siku itakuwa.
NBA nini?
Lakini sasa akili za NBA siku hizo hamna, yani mimi sielewi kama NBA yani, sababu sijaelewa kishua. Yani sielewi mambo ya NBA nini, lakini najua basketball poa. Lakini ile moyo uvunjika kwamba tufanya mazoezi watu fulani napandisha timu afu wanakuja tena watoto wa kishua nini. Mara kipingu nini.
Wanachukua mzigo.
Mungu amjalie na wachukua washikaji zake. Unaona hii imekuwaje? Poa. Unarudi tena mkoani. Yani haiwi ikawa yani unaona mieusho hivyo. Afu kwa mshikaji mmoja tu Saidi Ahmadi. Umeona vizuri nilikuwa namuita gari, alikuwa ananiita bro, Sami Salim Ahmed na Salim Ahmad, Saidi Ahmad. Alikuja kuvunjika, mimi namuona hivi, niko Bambi. Mimi ndo mambo ya michezo tena siku ile tena yakaishia pale.
What's your favorite song?
Kibongo bongo mbele.
Vyovyote, I just asked for a song. Inawezekana ikawa Kimtoni, Kiapa.
Yani na enjoy yani.
Zipi za?
Usitofautisha mtihani lakini likiwa hamna unaona ili dode bwana we.
Una enjoy mibambio ama una enjoy kama
Unaona yani design ya umo yani. Mimi unaweza usinitoe yani tukabishana.
na ukishapiga nani tena
Unaweza tukabishana muda mrefu. Kuna mnyamwezi hivi. Hiyo salama sijakupa hiyo. Kuna wakati tafu nimeingia ndani. Sasa hiyo pin number tunaongea kwa pini.
Ndio.
Hapo nimeingia ndani mshua pale. Alafu bi mkubwa pale. Nikaingia papo nikapita. Alafu sijasalimia. Alafu nikarudi papo, wewe mbona hujasalimia? Samahani mama. Nimeingia unajua kwenye friji nimeenda kuweka chuma. Umeelewa? Alafu nikarudi nikaona kama wananijadili. Haijawahi kupea lesi lakini hiyo ndio ilikuwa lesi ya mwanzo. Wananijadili. Alafu nikafyatuka. Wewe nani kama tu. Hiyo.
True story. Oh man.
Nakwambiaje? Yaani kama unanijadili unajua kwa sababu wananijadili. Muno sweat teta. Sasa unajua wazazi hawajalishi. Wamekuona hawajakuona ukiwa uko resi tu. Sasa siku moja unakuja unawadhihirishia. Kwa sababu ukiwa unakaa unajua unaona kama wanakujadili. Kwa hata ule mpito wangu wa mwanzo nikaona kama wamenijadili unajua. No sweat. Nikarudi nikaona pale juu ujue watangamua kwamba chuma kipo pale. Mimi nikatoa chuma nikaenda zangu nje, afu nikarudi nikaingia nikasikilizia hivi. Hiyo hujakuwepo hiyo hatari.
Akasemaje? Mikwaju hao walikukaushia.
Mikwaju anapiga sana mdingi wangu mimi. Piga sana. Piga sana lakini mwisho wa siku unajua dingi yangu mimi mtu wa kitabu sana. Ndio kunishika upande huu wa kulia. Alikuwa na Sharifu Musa. Alafu nikapigwa vyuma sasa ile. Kama zile tolaba telasmai kwa watoto wa chuo na wanajua hiyo. Nikapigwa vile pale vyuma pa. Alafu kama una sizi. Uje true story omboy brother zangu wa kwanza kabisa hadi leo yupo yani. Unaweza ukaenda ukamkuta hivi. Anakaa kwenye kiti vile vya kijivu, anyonya kidole, anacheka afu anaandika chini mkufu wa mama.
Wacha.
Tayari ni zimeruka unajua. Ilipigwa badri hiyo. Mzee wangu mimi analiaga mpaka kesho. Lakini sababu ya bi mkubwa kwamba mimi nimeibiwa almasi, nimeibiwa dhahabu. Mimi nimeibiwa dhahabu, nani kaiba? Nani kaiba dhahabu zangu? Dhahabu zangu sasa. Sasa bi mkubwa anapofikiri ile majirani nini? Umeona akili yake. So anaye anavutia kwake. Aulize watoto wako, watoto tumekataa. Kumbe kashamangisha anataka aondoke zake jozi. Huku na huku tukamzoa kama saa 8, tukazunguka kiza katikati ikawekwa msaafu, alafu kwenye juu ya ndoo unashika una kama mahakamani unarudia maneno wallahi wabillahi watallahi wa rabbul kaaba sijafanya hivi na kama nimefanya.
Aya.
Akapita bro.
Aya.
Ay. Asubuhi.
Kitu kimejiri.
Mungu amrehemu Sharifu Musa.
Hapo Kisauni ya Mombasa.
Amen.
Umeona, sababu pale na pale sisi karibu. Kwa hiyo vilipigwa vyuma kufika asubuhi tu. Blaza ndo hivyo. Yupo mpaka saa hizi. Na vyuma viwezi kurudi, unajua.
Maskini. Yeah, of course. Maskini.
Hivyo nani hapo.
Lazima mother ilimuuma sana.
Ndio maana mwanzo anapokujibu maswali ya maelezo unakuwa mtihani. Yaani saa hizi tu mzuka ndo unakuta unaelezea, lakini pin number sometime ya.
Ndio, yeah. Sorry man.
Yeah, I usijali. Yeah.
So kuna dreams zozote za kuendeleza kipaji chako nje ya Tanzania? Kwa sababu najua saizi kuna makolabo ya wa Nigeria wenzetu wameendelea, wamepewa mpaka ma Netflix Nigeria nini, yani wako vizuri. Au pengine Nigeria sio wazo lako, wazo lako labda Uingereza ama Hollywood. What's your plan?
Swali hilo unajua ni wewe kumjibu mzungu mmoja hivi. Maki ukiamka tu what's your plan?
Yeah.
Mwisho what's your plan? Siku hizo percussion mambo ya ngoma ngoma nini macheko nyoko umemweka huko. Alafu sometimes nikamcheck make unajua hii I'm not good in English. Sasa nikamcheck papo nikamwambia this skin there is no plan. Manake mwisho wa siku maswali na kwa kibafu mimi kueleza siwezi unajua. Unaelewa vizuri bwana. Ya sasa nakujibu wewe saa hizi.
Yeah.
Sikujibu kama nilivyomjibu.
Nashukuru.
Kwamba kila mmoja anakuwa na malengo yake.
No.
Carpenter na namna gani? Dance choreographer anakuwa na malengo yake. Lakini tatizo linakuja kutokea ni kwamba anafikaje kwenye yale malengo. Sasa mimi na malengo of course, na tayari nishafanya makolabo kibao. Mara mwisho juzi nimefanya audition movie in Zanzibar ya Shift, movie ambayo inakwenda Netflix, kwa tunaomba dua iende.
Amen, inshallah.
Humo nimepita salama vibaya, nimewafundisha watu kuigiza kukoje. Sasa basi ndio iende, lakini
Nice. Inshallah.
malengo yapo, lakini sasa hizi hatua ukanyage ufikie hayo malengo ndo mtihani. Mimi nimejaza vitabu vitatu vya pasi. Hii mpya ndo kimoja kijajaa cha zamani nazungumzia. Yote udananda yani, na udananda wangu mimi smart, so udananda miausho.
Of course.
Yani pa kuna audition sehemu nimefika. Ndatukana ndafanyaje, lakini ndo life yangu. Sisubiriage mimi kuambiwa na mtu. Mimi ni tata tata tata. Ya bana hii iko hivi da ipo hiyo nimeondoka hiyo. Nimeenda. Kwa hiyo kote na maenda unapiganisha unafanyaje, kwa sababu mboi hakuna sera.
Ndio.
Lakini pia unakutana na vitu vingine mwisho wa siku South Africa hapa tulienda, unakutana na kwamba lazima tukijua umetoka wapi we nani. Alafu yani lazima unakuwa na hiyo permanent na nini. Sasa nchi yako inasemaje kwenye hii taaluma yani? Ukimwacha agent. Yani wewe una nchi yako inasemaje? Sababu kama unachezesha sinema hapo inabidi wewe unamngoa shoga au wewe ndo unakuwa namna gani? Nchi yako ikija juu na nini au kama nchi si, umeelewa? Sasa sera hatuna.
Ndio.
Ndo unakuwa Mkenya. Hiyo kweli.
Unajikataa.
Hiyo lazima utaambiwa tu welcome Kenya to see Kilimanjaro. Umeelewa? Kwa unakuwa Mkenya ghafla. Alafu sasa ukienda kwenye ile pale set yao Wakenya kibao, afu wanakukataa.
No, he's not from Kenya.
Sasa mwisho wa siku mzungu anakuwa anakuangalia wewe, we nani, who are you by the way?
Imeshawahi kutokea?
Salama, mimi ninakupa hivi vitu sometimes kuelezea. Mimi nina sira zangu za kutosha. Ukihadithia sana watu wanakuchukulia kumbe.
Maskini.
Mimi nataka mtu awe ananiona tu mimi simple tu. Kumbe ni miba nyikani nisiyovunika kwa mkono.
Gabo, you're the best, man. I gotta give it to you.
So
I'm sorry I'm speaking a lot of English. It must be this drink, huh? Cheers to Samaki Samaki.
hapana.
For real, yani nakukubali sana, nimefurahi kuongea na wewe. Yalikuwa mazungumzo mazuri sana. Mimi na ndugu zangu humu ndani tunakutakia kila lenye heri, na tunaweza tukakuunganisha na kitu kabla haujaondoka.
Na mimi
Naomba muandae ule mzigo wetu, lakini wakati huo nakupa story kwamba jamani, hiki kipindi kimekuja kwenu kwa udhamini mkubwa wa Vodacom. Naomba tu niwaambie ya kwamba pesa ni M-Pesa, na sasa hivi dunia ni kijiji na M-Pesa. Ukiwa sehemu yoyote Afrika Mashariki, na kutajia sehemu zenye lengo, usidhani tena ndo mpaka sijui wapi. Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Zambia, tuna washikaji zetu ambao tunashirikiana nao kule Kenya, tunafanya kazi na Safaricom. Uganda, Zambia tunashirikiana na MTN, na kule Burundi ndugu zetu wa EcoCash tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba miamala inaenda na kurudi fresh kabisa kupitia M-Pesa. Lakini vile vile kwa ndugu zetu ambao wako mamtoni huko Australia, Marekani, Uingereza, Sweden na Nchi nyingine kama 200 hivi, wao pia wanaweza kutumia pesa moja kwa moja kwenye wallet yako. Ambacho unatakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00, alafu unachagua tuma pesa, alafu unachagua tuma pesa kimataifa, alafu unachagua nchi husika ambayo inatakiwa hiyo pesa iende, and then kitu na box. So show ya leo ya Salama na Gabo imeletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa M-Pesa. Pesa ni M-Pesa. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless it. Yeah.